We house boy, house boy, we house boy, haunisikii au?
Madam, nakuja.
Wai huko.
Naam madam.
Pita huko. Kwa hiyo wewe nakuita muda wote huo unisikie au?
Nilikuwa namalizia kazi za ndani pale.
Pita unyoshe miguu.
Eh?
Pita unyoshe miguu.
Lakini madam,
Ha? Lakini nini? Ha? Nani bosi wako humu ndani?
My Lord.
wewe hapo.
Nani anayekulipa mshahara?
Wewe hapo.
Pita unyoshe miguu.
Kasongo yeye mobali nanga.
Na unyoshe vizuri. Mbona unanimwagia maji unioni au? Alafu mbona unadili huku tu? Panda juu.
Lakini madam,
Panda huku juu. Alafu usinioshe ukiwa umekasirika.
Sawa. Ah, mume wako akija akinikuta hivi madam, sasa itakuwaje?
Nani anayekulipa mshahara? Mimi au huyo mume wangu?
Wewe hapo. Wewe hapo.
Unamsikiliza nani? Eh?
Sawa.
Na tukitoka hapa sasa unaenda kunifanyia massage.
Eh? Ah.
Unashangaa nini sasa?
Lakini madam, hizo kazi si unge nani, ungeenda kuambia wale wenye vibanda kule vya massage, kwa sababu mimi hizo kazi siwezi.
Sasa utanifanyia massage au nikukate kwenye mshahara wako? Hmm?
Basi mama,
Yaani unakula kwangu, kila kitu kwangu, alafu unataka kuniletea dharau. Chagua moja, nikukate kwenye mshahara wako au utaenda kunifanyia massage.
madam, mume wako akinikuta chumbani, madam, mbona kama unanitafutia lawama mwenzio?
Huyo mume wangu ndo anakulipa mshahara, afu wewe pole pole unaniumiza.
Ah, basi.
Na huku juu
Sasa sio na nani, kaa vizuri kwanza.
unanifundisha jinsi ya kukaa?
Naona ndani.
Kwani ukiona unachukua? Ah? Wewe inatosha tu ndo kanifanyie massage.
Eh?
Nifute fute.
I wonder.
Kasongo yeye mobali nanga. Kasongo mbona wewe songa libala. Oh yeye.
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa.
Nyanyuka.
Hii imeenda. Hii imeenda.
We house boy. House boy.
My Lord.
We mfanya kazi.
I wonder.
Naam mama.
Eh?
Hebu njoo.
I wonder.
Lakini mama, mbona kila siku unaniita wakati umekaa hivyo, lakini inakuwa kwaje?
Wewe nisikilize, mbona unapenda niite mara mbili mbili ndio uitike?
Nilikuwa kule nilikuwa napika.
Kwa hiyo ulikuwa unisikii sauti yangu nimepauka hapa watoski.
Samahani.
Sipendi na nishakwambia kabisa mimi sipendi kuita mara mbili mbili. Nataka nikiita mara moja unisikie, sawa?
Sawa mama.
Na nguo zangu hapa nataka ukanifulie.
Ah mama, si chupi kabisa hizi kabisa, si nguo zako za ndani.
Kwa kama nguo zangu za ndani, alafu kuna zingine zipo humo kwenye hilo tenga boxer za mume wangu. Kwa na zenyewe naomba ukazifue na zitakate.
Ah. Lakini hiki unachokifanya sio fair kabisa. Yaani mimi ujue mtoto wa kiume siwezi nikashikashika hizi nguo zako hizi. Siwezi kabisa mama, hapo umeniona, yaani wewe hapo nisamehe tu.
Alafu wewe hapo umekuja kufanya nini?
Kazi.
Sasa mbona unaanza kujipangia sasa kazi za kufanya?
Lakini mimi si ungenipata suruali ukanipa hata nguo zako labda t-shirt, mimi ningeweza kwenda kufua, lakini sio za ndani.
Wewe hizi sio nguo, naomba kusanya kafue nguo. Jana nimetoka kukulipa mshahara, alafu sasa hivi unaanza kuniletea uswahili. Chukua nguo kafue. Na usinipangie mimi, nikikuagiza kitu ufanye, sio anza kubisha.
My Lord. I wonder.
Kasongo yeye.
Alafu kusanya na hii hapa.
Mombali nanga. Kasongo mbona wewe.
Sasa madam unafanya nini huko?
Songa libala. Oh yeye.
Eh?
Kasongo mbona wewe.
Chukua na hii.
Mbona wewe. Mobali nanga eh.
Nivue bwana na hiyo ukaifue chafu. Alafu wewe nitakukata mshahara wako. Yaani unakuwa unanitengeneza. Sasa mimi kwa ajili mtoto wa kiume niliajiri kwa sababu gani? Wewe usiniletee staili za kike kike sawa? Kuwa mwanaume. Njoo nivue nguo hapo kafue huko. Yaani unakuwa kama zoba vile. Mwanaume gume gume, hebu njoo nifue mimi hapa. Ukafue huko.
Kasongo yeye. Mombali nanga. Kasongo mbona wewe.
Alafu sitaki ujinga, kuwa mwanaume sawa?
Songa libala. Oh yeye.
Nivue huko kafue.
Kasongo mbona wewe. Mbona wewe. Mobali nanga eh.
God have mercy upon us.
Tayari lakini madam.
Ingia. Una shida gani?
Eh?
Una shida gani?
Madam. Tayari nishamaliza kufua. Nishamaliza kufua zile chupi.
Boxer za mume wangu zimetakata. Una uhakika?
Kasongo yeye. Mombali nanga.
Aya,
Kasongo mbona wewe.
una shida gani?
Sasa madam, mbona leo uniiti? Nilikuwa nimekaa pale nasubiri uniite.
Ah.
Niite.
Ulinogewa eh? Eti ulinogewa. Hebu sema shida yako bwana, uondoke hapa.
My Lord, I wonder.
Yaani
Madam nasema. Mimi nimemaliza kupika chai, sasa nilikuwa nahitaji hela nikanunue vitafunwa. Vitafunwa tu basi. Ndio hicho kilichonileta.
Hii imeenda. Hii imeenda.
sasa unashindwa, yani unakuja hapo unajishikashika mikono unafanya fanya hivi, yani kama sio mwanaume vile. Wakati mwanaume kabisa alokamilika.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Madam, nataka hela.
Na kujishikashika hivyo, huwezi kukaza. We mtoto wa kiume babu, kaza.
My Lord, I wonder.
Shinga.
Na baba si yupo lakini au leo ala hali. Nimhesabie.
Chukua hela.
Eh? I wonder.
Wewe rudi hapa.
Eh? Nirudi wapi tena?
Njoo.
Sasa nije wapi madam? Eh?
Kasongo yeye.
Leta hiyo.
Mombali nanga.
Chukua. Kwani umesahau? Toka lini mimi nikakupa hela huku umesimama? Nishakwambia ukichukua hela piga magoti ndio chukue hela. Utaratibu wa wapi unachukua hela huku umesimama?
Allah! Allah! Allah!
Chukua hela huko.
Eh?
Chukua hela.
Allah!
We house boy. House boy. Watu wengine bwana. We kaka wa kazi.
Naam mama.
Hebu njoo hapa.
Mama, mbona unaniita? Nishakwambia usi unaniita chumbani. Sasa baba siku akija akinikuta humu ndani mimi nitasemaje? Alafu unakaa vizuri.
Baba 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 kitu gani? Hebu nifune huko mimi nawasha.
Nikune nawasha nini?
Wapi?
Hafu nikune huku unanitazama. Sio kwamba unanikuna huku macho yako nyuma huku. Nikune huku unanitazama.
Kasongo yeye mobali nanga.
Hapa.
Sio hapo.
Wapi?
Mbele kidogo, shika mguu unachoka.
Kasongo mbona wewe songa libala.
Hapa.
Mbele. Mbele kidogo.
Acha kutanua sasa miguu, mimi naogopa.
Usinipangie huku chumbani kwangu, sawa?
Hapa.
Mbele kidogo. Nimekwambia unitazame, toa mkono wako huko macho. Nimekwambia unitazame.
Hapa.
Mbele kidogo.
Hapa.
Mbele kidogo. Mbele kidogo.
Si tayari lakini au?
Mbele kidogo. Kuna mbele kidogo nimekwambia. Naomba mkono wako. Sio huo, ni kuna sehemu nyingine. Naomba huo.
Kasongo yeye mobali nanga. Kasongo mbona.